Refresh.
Let's switch back on Refresh. Tukianza na story ya kwanza, well, tumepata nafasi ya kuzungumza na Mabantu. This last Friday ilikuwa ni Mabantu Day na wametambulisha rasmi kazi yao mpya. And of course tulipata nafasi ya kuzungumza nao, lakini wakatueleza kuhusiana na suala zima la kutambulisha management yao mpya. Imezoeleka kuona kwamba wasanii wakiachana na management fulani huwaga inakuwa ni beef, inakuwa ni shida, ila kwao imekuwa kiroho safi tu.
Mabantu hii sio management ya kwanza au sio lebo ya kwanza kutamani kufanya kazi na Mabantu. Tukumbuke kwamba Mabantu ukizungumzia makundi ambao wanafanya vizuri kwa sasa, utakuwa tu basi ni mbinafsi usipotutaja, au sio? Kwa tuna mziki wetu na tuna nafasi ya kufanya kazi kwenye lebo yoyote ile au kuwa kwenye management yoyote ile, kwa sababu tunachokitoa, tunachokitengeneza ni kile kitu ambacho mashabiki wanachokifanya, na labels zote au management zote zinataka mtu ambaye anatengeneza kitu kwa ajili ya mashabiki na sio kwingine. So why hawa tuliofanya nao sasa hivi Idman Brand? Kwa sababu walifikia yale mapendekezo yetu ambayo tulitamani kutoka kwao, au sio? Na siwezi nikazungumzia kwamba uongozi wetu ulitaka kitu gani na kitu gani na kitu gani au uliopita, au sio? Kikubwa walikuwa kama walezi, au sio? Na watabaki kuwa walezi, walichokisupport kitabaki kuwa mioyoni mwetu na kwenye safari yetu, kwa sababu ndio kilichotufanya mpaka sasa hivi kufika hapa. So hapa ndo tunaenda kuanza safari nyingine. So tunamwomba Mwenyezi Mungu azidi kutubariki, azidi kutupa nguvu, au sio? Still mapambano ni makubwa sana, tunabidi tupambane kuhakikisha tunawapa mashabiki zetu kazi nzuri, kazi nzuri. That's why leo tumeachia kazi nzuri pia. Hilo ndo lengo mimi nafikiri. Yeah.
Wasanii, amini wachezaji wanasajiliwa kwa fedha nyingi sana, mabilioni ya fedha. Usajili huu kuingia kwenye kampuni mpya unakadiriwa kuwa ni wa thamani kiasi gani? Makadirio, tusiende kwenye point kabisa, milioni ngapi? Alafu ujue ukisema hiyo inatengeneza ukubwa wa management ambao mmeingia.
Itoshe kusema kwamba lengo sio haikuwa pesa, au sio? Lengo alikuwa magari, kwa sababu huenda tumeanza kuendesha magari kipindi ambacho hata hawa hawapo, so sio wageni sana na hivyo vitu. Kikubwa ni kuna baadhi ya vitu tunavihitaji sana kuvifanya, au sio? Tumepewa dhamana na mashabiki na Watanzania medias, especially Wasafi, mmetusupport sana vijana wenu, tumewasha, tulikuwa pamoja na kila siku mnazidi kutusupport, Due brother hapo na wengine kibao. So lengo, ile nguvu yenu ambayo mnatusupport mashabiki zetu pamoja na nyie, kufanya vile vitu ambavyo kesho na kesho mseme da safi sana, kama kitu cha leo mnasema mnatusifia ndugu zetu safi sana. Hivi ndio vitu ambavyo tunatamani kuona mkivifanya.
Okay, so tukirudi upande mwingine, as I told you, wana kazi yao mpya wameachia ngoma inaitwa Utamu, waliachia rasmi siku ya tarehe 5 mwezi huu wa 11. But funny fact ni kwamba tarehe hiyo hiyo ambayo waliachia kazi yao, kuna wasanii wengi ambao pia walishaachia kazi tarehe hiyo hiyo. For example, Mbosso featuring Zuchu, ngoma yao ya Your Love ilitoka tarehe hiyo, ila pia kuna wasanii kama Ruby, Bill Nass, Professor J na wengine wengi ambao waliachia kazi zao au ngoma zao tarehe hiyo. Don't you think kama kulikuwa kuna ushindani fulani? Kwa nini msingevuta muda kidogo and then later labda mje kuachia kazi zenu?
Muziki ni ugali ambao kila mtu anaweza akajimegea. Sisi na imani tuna muda mchache sana kwenye tuna miaka 9 ya Mabantu, ila toka tupewe nafasi hizi tuna muda mchache sana. Kwa hiyo tumekaa muda mrefu sana bila kuwapa mashabiki zetu kazi, inaeleweka hivyo. Tulipanga kweli ifanyike tuachie nyimbo last week, ila pia kulikuwa kuna vitu vingi, au sio? Kuna Mabantu Day, tulikuwa tunasubiria tarehe ifike labda ndo tuweze kuacha kazi. Kuna uongozi, kuna mambo mbalimbali tulikuwa tunatamani kuyaweka kwa umoja. Unajua shughuli inakuwa na vitu vingi sana. So kwa bahati nzuri au mbaya imedondokea tarehe ya 5, na kama unajua hii tarehe 5 hatujaweza kuitaja jana wala juzi, tumeanza kuitangaza toka kipindi hicho. Wasanii wenzetu tofauti tofauti leo wamejaribu wameachia kazi zao. Kwa hiyo tulikuwa hatuna sababu ya kusema sisi eti tusiachie kwa sababu labda Sisi pia tuna nafasi hiyo ya kuachia kazi kwa siku ya leo. Tulihisi leo ni siku yetu muhimu, tuna kila sababu ya kuwapa mashabiki zetu zawadi hii. So hichi ndio kilichotokea. Hatujaachia kazi kusema kweli, hatuna ubavu huo. Sisi bado tunahitaji support hata ya hao mabrother na masisters walioachia kazi zao leo. Tunahitaji sana support zao ili kuhakikisha na sisi siku moja tunaachia albamu. Sisi hatuja kuachia albamu. Kwa hiyo tunajifunza. Mimi naweza hata nikakuonyesha simu yangu, kazi zote ambazo zimetoka leo asilimia zote nimezi download kujifunza, kwa kila siku Mungu tunajifunza. Sisi ni watu wa kujifunza kila siku kwa Mungu. Kwa hiyo hatujafanya ile kwa ajili yetu tumefanya tuache. Tuna ubavu gani toba alabi?
Mngetuacha tusikize album hata kidogo hii ya ndugu yetu Konde Boy. Msingepandishia ngoma yenu. Mngeacha hata siku tatu nne tu kwanza.
Why sasa, why tuache? Mbona mnatuonea? Yaani why sasa sisi tuache?
Watu wanashindwa kusikiza albamu ya kaka.
Hata ba amna. Mimi na imani kila mtu ana mashabiki zake. Pia inawezekana mashabiki wakawa wale wale ambao wanasikiliza huku pia wakasikiliza huku. Na kikubwa mimi na imani ya huenda tumewapa mashabiki kazi nzuri. So nisingejisikia faraja leo mashabiki zetu waone hatujafanya kitu chochote. So walichokipokea kama wamepokea kwa mikono hiyo kuona kama da tumefanya kitu kikubwa. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu tunashukuru sana mashabiki zetu, ni kitu kikubwa sana, hawajatuangusha.
Refresh.